Wasafi Festival behind the scenes all access.
Kama vinaendelea nyuma kamera ndo kama hivi hapa. Unamwona hapo Barnaba anajiandaa, anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuperform, anapiga gitaa na nini. Hebu Maokoto waonyeshe Barnaba akiwa anajiandaa pale. Unaona Mnyamwezi anajiandaa ili aende akaperform baadaye nini. Vitu kama hivi huwezi kuviona ukiwa hauviangalii. Mara nyingi huwa vinatokea nyuma ya kamera. Yeah. Hii ndio sababu ambayo ST Bongo imetufanya tuje hapa kwa ajili ya kuonesha matukio yote ambayo yanaendelea nyuma ya kamera. Unaona kama hapo Barnaba anajiandaa na show. Au hivi njoo kidogo tupige naye story. Barnaba, nakwaje?
Bwana kwaje?
Basi ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Kubwa niambie.
Nimekuta hapo kazini unaandaa gitaa ili ukipanda pale uue.
Nashukuru sana.
Yeah. Pale team mzee wangu.
Ndio.
Marufuku walipiga kwamba wasanii au mtu yoyote hataki kuvaa kitu chochote cha kiuhalisia kijeshi.
Hii haiashirii kijeshi, ni kofia tu ambayo ni fashion.
Yeah.
Lakini kama unavyoona hata lebo iliyoko hapa ni ribbon tofauti na serikali yetu na jeshi letu.
Yeah. Yeah.
Kwa tunajaribu kufanya creativity kwenye sanaa tu.
Yeah. Show yako ya Iringa niliona uliingia kitofauti sana, uliingia kama mkulima fulani hivi, ndizi nyingi nini. Leo Arusha hapa mzee wangu, nikiangalia kodi ulizopiga kama mzee fulani hivi miaka 87 noma sana.
Noma sana.
Yeah.
Ndio.
Ubunifu ndio unakufanya uendelee kuonekana wewe ni msanii bora kitofauti kabisa.
Tunafanya kazi kwa sababu tunaheshimu matamasha na mwisho wa siku lazima tufanye kitu kizuri. Ndio maana tunafanya creativity kila siku.
Hivi Barnaba, kama hapo nimekuta unajiandaa, unaandaa gitaa lako, lakini before hata kushika gitaa huwa unafanya nini ili ukienda pale kuna stage unajua hawa watu, hii audience ni mpya, nitaenda nao vipi?
Hizo ni siri za msanii mwenyewe. Hizo ni siri zake mwenyewe.
Hizo ni siri za msanii mwenyewe. Lakini ubunifu wa wasanii siku hizi unaonekana ni mkubwa sana. Watu wameshaanza kuona matamasha na wasanii jinsi ambavyo wana perform, unaonekana ubunifu ni mkubwa tofauti na zamani. Wewe unazungumziaje?
Matamasha yamezidi kuwa, wasanii wameanza kuyapa matamasha wenyewe thamani. Kwa hiyo tunafanya ubunifu kwa sababu tumeamua kuyapa matamasha yetu wenyewe thamani. Yes.
Hata kwa Big aliona ni alifanya performance kubwa sana mpaka msanii kutoka Marekani Swahili akacomment pale akasema oh, noma sana. Inaonekana Bongo sasa tumeanza kuvuka mipaka kwenda kimataifa.
In short tu tumeamua kuyapa matamasha yetu thamani wenyewe. Ndio maana unaona ubunifu, mtu kama Diamond anawekeza, wasanii wanawekeza, kina Rayvanny. Tumeamua kuyapa thamani wenyewe. Yes, yeah.
Hii ndio sababu nahisi nataka tufanye tukafika kimataifa mzee wangu.
Mengine sijajua, acha tuone.
Yeah. Mzee, leo nataka uniambie leo wakati unajiandaa uvae hivi, ulikuwa unawaza nini?
Utakiona stage ni ambacho nimewaza.
Au vipi? Bwana wewe kwa ni Barnaba, tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na kujiandaa baada ya kuingia kwenye show. Yaani hapa alikuwa anajiandaa, tumemkuta na gitaa lake nini? Anapiga piga, ana set hala ili baadaye akipanda pale kwenye stage auwe.
Ipo siku nitagundua kuwa amenipa pamai na samvumilia na tamlipizia na tambembeleza tamsaisha kila tapo jiko. Everybody nikinyonga.
Mr Blue Baisa au unaweza kumuita Nyani Zee. Hapa tunaendelea kupiga story na washikaji kwamba wanaonaje show ya Mr Blue, lakini pia wamejiandaa na msanii gani ambaye wanatamani kumuona akiendelea kuperform siku ya leo. Oya wazee, ni aje?
Oh, good is kama kaa babu.
Kama kawaida. Una enjoy show?
Na enjoy kinyama mame.
Yeah.
Yeah.
Mr Blue unamzungumziaje akiwa na perform sasa hivi kwenye stage hapa?
Mr. Blue msanii mmoja ambayo mistari kuntu kwanza yenyewe yani inaingia, si unaelewa?
Yeah.
Yeah. Kama kaa eh.
Lakini pia ukiachana na Mr Blue, msanii gani ambaye unatamani kumuona siku ya leo hapa?
Mimi msanii nataka kumuona leo ni RMC wa Chuga, Fidovato, wale ni wangu wa Chuga. Ila usimsahau mnyama Lunya.
Bwana, tukiendelea kupiga story na washikaji kibao kuhusiana na behind the scenes ya show, vitu ambavyo huwa vinatokea au vitu ambavyo vinaendelea kio show inaendelea. Niko na mwanadada hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aika.
Aisha.
Aisha.
Ndio.
Unatokea maeneo gani kwa hapa Arusha?
Njiro kwa Msola.
Njiro.
Ndio.
Una enjoy performance ya Mr Blue?
Sana.
Kweli eh?
Tumeenjoy sana.
Yeah.
Ndio.
Nyimbo gani ambayo unaipenda Mr Blue akiperform hapo utaenjoy kabisa?
Sana.
Nyimbo Nyimbo gani?
Eh?
Nyimbo gani ya Mr Blue ambayo ukiperform hapo utaenjoy?
Yoyote tu mimi na enjoy.
Au sio?
So nimefurahi sana mmekuja.
Yeah.
Ndio.
Umekuja mwenyewe au umekuja na shemeji?
Niko na shemeji huyo.
Yuko bwana shemeji.
Naje?
Inakuwaje mzee wangu?
Fresh ni gani?
Umemtoa mama nyumbani umemleta hapa leo apate burudani, si ndio?
Uhakika.
Yeah.
Babako.
Huwa unamtoa mara nyingi au kwa sababu siku ya leo kuna tamasha kubwa kama hili hapa?
Au ni desturi, ni kawaida, uhakika tu burudani siku moja moja sio mbaya.
Yeah. Yeah.
Babako.
Wanasemaga sisi wanaume inakuwa ni ngumu sana kumtoa mwanamke wako kumpeleka sehemu za starehe, ila wewe umeweza. Umewezaje?
Ni hali tu ya yeye mwenyewe kufurahi.
Yeah.
Sio kila siku mtu unapangana na kazi, starehe kama hizi moja moja sio mbaya.
Yeah.
Babako.
Unyama sana mzee wangu.
Hamna kweli.
Poa.
Wasafi Festival behind the scenes all access.